Kwingineko ni kwamba mwanahabari wa shirika la The Standard Group Zubeida Kananu amechaguliwa tena kuwa rais wa chama cha wahariri nchini KEG. Zubeida ambaye ameshikilia wadhifa huo kwa miaka 4 iliyopita amepata kura 72 dhidi ya mshindani wake Yvonne Okwara wa Royal Media aliyepata kura 58. Uchaguzi huu umefanyika baada ya uchaguzi wa awali kuahirishwa kutokana na ukosefu wa idadi inayohitajika ya wajumbe. Zubeida sasa atakiongoza chama hicho kwa muhula wa pili ama kwa muhula mwingine wa pili.
Now on to the presidency. We had Zubeida Koome, 72 votes. Yvonne Okwara Matole, 58 votes. And with that, we see that Zubeida Kananu got to be elected as the president.
Na nawapongeza kila mmoja ambaye ameteuliwa, na vile vile mwenzangu Yvonne nampongeza vile vile kwa sababu kinyang'anyiro hiki hakikuwa cha kujenga uadui au kuleta migawanyiko. Kila mmoja wetu amekuja na sera ambazo ni za kujenga, kwa sababu kila mmoja amedhihirisha kwamba nia yake ni kutaka kujenga baraza la wahariri na sekta tasnia zima ya wanahabari humo nchini, kuijenga na kuweka katika kiwango chengine. Na tumejifunza mengi katika mchakato mwingine, na ndio sababu tunasema hata katika chaguzi za kitaifa wanafaa kuiga mfano wetu, kujifunza mengi. Kura tumepiga kwa ustaarabu tu, kwa upole, bila mvurugano, bila mzozano, bila uadui. Kwa hivyo letu ni kushikana tu mkono, kushirikiana na kujenga tasnia yetu, kwa sababu tuko katika kipindi kigumu sana. Katika miaka iliyopita tumeshuhudia madhila tu yakitekelezwa dhidi ya wanahabari humo nchini. Tumeona wanahabari wetu wakidhulumiwa, tumeona wanahabari wetu wakiumizwa. Kwa hivyo letu tu ni kujitolea kuweka sera ambazo zitajenga tasnia yetu na kuilinda.
Chuo cha Technical University of Mombasa leo hii kimeandaa tamasha ya utamaduni.